Suluhu Hassan oye! Hamjambo? Marahaba, mnaendeleaje na shule? Wangapi anataka kuwa madaktari? Mkono juu. Haya, shusha. Wangapi wanataka kuwa walimu? Mkono juu. Wangapi wanataka kuwa mainjinia? Mkono juu. Nani anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nani anataka kuwa waziri mkuu? Hamjambo wote, sio? Niwaambie kitu? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Nyinyi mna akili, nyinyi mna nini? Nyinyi ni kama nani? Mungu ana akili, hana akili? Kwa hiyo na nyinyi mna nini? Sasa asiweko mtu yoyote wa kuwadharau, sawa? Asiweko mtu yoyote wa kuwapuuza, sawa? Nyie ni sawasawa na watoto wote walioko mjini, sawa sawa? Watoto wa mjini na watoto wa hapa Kafunzo ni sawa sawa, mnanielewa? Nyinyi wote ni Watanzania, nyinyi wote ndio gani? Mna haki sawa na mtoto mwingine yoyote wa nchi hii, mnanielewa? Mtoto wa hapa ana haki sawa na mtoto wa Dar es Salaam, mtoto wa Mwanza, wote mna haki sawa. Haki nini? Haki nini? Tanzania ni nchi nzuri sana, sawa? Inatengeneza mazingira mazuri ya nyie kusoma, kupata elimu na kufanikiwa maishani, sawa? Kwa hiyo ni lazima msome kwa bidii. Msome kwa nini? Mwasikize walimu, mwasikize wakina nani? Mwatii wazazi, mwatii wakina nani? Mkirudi nyumbani mnafanya kazi za nyumbani, lakini pia mnafanya mnajisomea, sawa sawa? Mnafanya nini nyumbani? Mnafanya nini? Mnajisomea. Kwa hiyo cha muhimu kwenu sasa hivi ni kusoma. Ni kufanya nini? Kazi yenu ni nini? Kusoma. Msome kwa bidii, mwende sekondari, mwende chuo kikuu, mwende wapi? Mtu yoyote asikukatishe kutimiza ndoto yako, sawa? Kama unataka kuwa daktari lazima uwe nani? Usiwasikilize watu watakao kudanganya danganya huku njiani, sawa? Mnakataa, mnasema mimi nataka kuwa nani? Daktari. Kila siku usiku kabla ya kulala, sawa? Hakikisha unafanya hesabu tano. Hesabu ngapi? Tukubaliane hapo, sawa? Kila siku kabla hujalala, kila siku fanya hesabu ngapi? Tano. Kama ukifanya hesabu tano kila siku kwa mwaka mzima, utakuwa tayari mtaalamu wa hesabu, sawa? Kama hujaelewa unamuuliza mwalimu, sawa? Kwa hiyo kama hujaelewa usiogope kuuliza. Mfuate mwalimu ofisini, mwambie mwalimu, bado sijafanya nini? Sijaelewa. Na ana wajibu wa kufundisha. Sisi kama serikali, sawa? Mimi ni mbunge wenu, si ndio? Rais wetu ni nani? Samia Suluhu Hassan, si ndio? Samia Suluhu Hassan mbunge, alafu diwani na mwenyekiti wa kitongoji. Tumekubaliana? Sisi kwa pamoja sasa tunafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa kwa kushirikiana na wazazi. Tumeelewana? Tunaleta vitabu, sawa sawa? Tunaleta walimu na tunawalipa, sawa? Lakini nyie kazi yenu ni kufanya nini? Kusoma. Wazazi nyumbani wawasimamie nyinyi kufanya kazi za shule. Tumeelewana? Kwa sababu hakuna serikali itakuja mpaka nyumbani kuambia watoto wasome, sawa? Mzazi atasimamia watoto wafanye kazi za wapi? Za shule. Nawaambia haya kwa sababu ninawapenda. Kati yenu hapa iko siku mtakuja kuikumbuka siku ya leo, mtakapokuwa mmeshakuwa watu wakubwa kabisa kwenye taifa hili. Utasema ulikuja shuleni kwetu ukaongea na mimi nilikuwa bado mtoto. Tumeelewana? Iko siku mtu mmoja atakuwa mbunge hapa, sawa? Kuna mmoja kati yenu hapa atakuwa waziri. Haiwezekani nyie wote hapa eti hapa hakuna waziri. Kuna mtu hapa ni waziri, na huyo waziri nikiangalia hivi mimi namuona yule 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 yule. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo cha muhimu, someni kwa bidii sana. Hakuna mafanikio bila kuteseka. Hakuna mafanikio bila nini? Lazima mjitese, na walimu wawaandalie kambi kabla ya mtihani, sawa sawa?
Ili mfundishwe, mfanye vizuri na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni. Salimieni wazazi.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritage Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritage Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.